Kuna mtu alipewa ili akuletee wewe, lakini kaibana, madamu kwa kuwa hujui, itakiwa ikufikie, lakini ulikuwa hujui kama ile ilikuwa ni haki yako. Wakati amepewa ile pesa akakaa nayo, akajificha nayo namna hii. Nasema hii nguvu imuumbue, hii nguvu imuumbue. Kwana kuna pesa itakiwa mgawane. Kuna pesa ambayo inaweza kuwa sio leo lakini ilikuwa nyuma. Kuna pesa ambayo itakiwa mgawane, lakini mtu kajilimbikizia namna hii, kaificha namna hii. Mkono huu wa Mungu unaenda kufichua vitu vikubwa. Kuna pesa ilikuwa inakuhusu wewe, lakini kuna mtu kaificha. Kuna mtu kaificha namna hii. Pesa tena pesa nzuri tu. Mtu kabania nayo, kakaa nayo, kaficha, kaikaa nayo namna hii pesa. Na wakati ile pesa itakiwa ikufikie wewe na ikuja haijakufikia. Kuna pesa itakiwa ikufikie na haijakufikia. Nasema hivi, pesa hiyo ikufuate. Kuna jambo litakiwa likufikie lakini halikufika. Na kutangazia kulipwa fidia, lipwa fidia, lipwa fidia, lipwa fidia, lipwa fidia katika jina la Yesu Kristo. Imekuwa kwako. Kuna kitu nataka niendelee kukizungumza, kukitamka. Na kuna mtu anachukua pesa kwa jina lako. Kwa jina lako. Anasema pesa hii nipo na huyu, nipo na mtu fulani. Pesa ile inakuja na kweli anapewa mtu pesa, lakini ile pesa ikufikii. Nyie hamjui kama kuna watu wanachukua pesa kwa jina lako. Wanasema hapa tupo na mtu fulani, tupo na mtu fulani, lakini haikufikii. Nasema sasa hiyo roho isiwe sehemu ya maisha yako. Na wale waliochukua pesa kwa jina lako, natangaza sasa hasara kwao. Natangaza hasara kwao. Natangaza hasara, kwa maana itakiwa uishi wewe, uwe na usawi wa maisha yako. Mtu kadidimiza usawi wa maisha yako. Sasa natangaza ya kwamba madam upo mahali hapa, natangaza hasara kwao. Kwako nyanyuka. Nyanyuka katika jina la Yesu Kristo. Kunawezekana kuna jina liliandikwa sehemu, wakasema kuna huyu, kuna huyu, kuna huyu, majina yalivyoorodheshwa, lakini pesa walichukua wao, lakini wewe ulikuwa hujui kama uliandikishwa jina kwenye sehemu fulani. Kunawezekana kwenye mtaa wako, kunawezekana kwenye kazi ulionayo uliandika, kuna mtu anakula sana pesa yako, pesa yako. Naweka katazo leo, pesa zako zianze kuonekana, kwa sasa unatembea katika mfumo wa kulipwa fidia. Lipwa fidia, lipwa fidia. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Imekuwa kwako, imekuwa kwako.